Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much, guys. Thanks so much for those who subscribing my channel, guys. God bless you. Ha. Today I want to tell you like this. Wenye mnafanya kazi kwa Waarabu, wenye mnafanya kazi kwa Waarabu, try this please. Ukiambiwa wacha kuingia kwa hii room, please, wacha kuingia. Huwezi jua Waarabu wako na vitu mingi. Waarabu wako na reason ya kukwambia wacha kuenda kwa hii room. Mwarabu akikwambia wacha kufanya hii, wacha kufanya. Please. Sikiza chenye anakwambia. Huwezi jua chenye kiko kwa ile room anakukataza. Wewe unasikia unakatazwa, wewe unaingia. Eh? Maneno ndio hayo sasa mnajitakia. Wakenya mnakatazwa vitu hamwelewi. Sasa sikia vile mambo yanatugeukia sisi kama Wakenya. Hamusikii, mkiambiwa kitu mna ignore. Mnajua tu ni jokes, jokes. Eh? Mwarabu once amekuambia wacha kuingia kwa ile room yake, achana. Akikwambia hii room imefungwa hakuna kuingia, hakuna kuingia. Akikwambia hakuna kuosha viatu, hakuna kuosha viatu. Wacha kujifanya kichwa ngumu. Sasa angalia huyu msichana aliambiwa asiende kwa room. Sasa aliingia kwa hiyo room. Ebu angalia chenye kilimpa.
Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Kuna huyu dada mwenye anamjua atuelezee. Iko hivi, jana alienda na wazazi wake. Huyu dada ni mgeni sana hapa Saudi Arabia, lakini akaenda kumtembelea mamake, wakaenda kumtembelea mamake bosi wake wa kiume. Alipofika pale akampata mfanyikazi mwingine wa Kiuganda. Akamwambia yule mfanyikazi wa Kiuganda akamwambia, mimi tokea tangu nikuje hapa kuna chumba, maana aliambiwa huyo mfanyikazi mwenzako akikuja mwambie ile room asiingie. Huyu alipoambiwa hivyo, Mkenya ni nani? He. Akafanya yake yote, lakini akahakikisha ameenda kupiga chabo. Mule ndani muna CCTV. CCTV ikamunasa huyu msichana akichungulia pale ndani. Nasikia yule mama alitoka na hasira akaenda akamwambia bosi wa huyu sasa. Akamwambia msichana wako ameingia kwa kile chumba na atatoa siri. Kwa sababu huyu dada ako hapa TikTok. Maana kwa hicho chumba kuna wasichana wawili wenye walinyongwa. Kama venye nimeelezewa na hiyo audio venye nasema. Kuna wasichana wawili wenye walinyongwa, haijulikani ni wa Kikenya ama ni wa Kiuganda. So system ya ile nyumba, kila mfanyikazi anayekuja hicho chumba, yani hicho chumba hakiingiwi na mtu yoyote, hakiingiwi na kimejaa CCTV ngi. Huyu mwanamama akaenda, hakusikiza yule mwenzake, maana Mkenya ni Mkenya tu, yani Mkenya ni kijego, mpaka ukimtia chini ya mvungu atatoa kidole aseme mimi niko hapa Mkenya. Ehe, sasa huyu dada jamani, kimemramba. Mwenye anajua familia yake, maana yule mama alitoka na sauti akaenda akamwambia msichana wako ameingia kwa kile chumba na atatoa siri. Na hapo hapo ndo alishikwa huyu msichana akaenda akafungiwa mahali. Sasa huyo mfanyikazi wake ndo akatuma akatafuta namba yangu mpaka akaipata. Cause namba yangu mimi huwa inakuanga kwa grupu yangu yenye niko. Ndo akanielezea kwamba huyu dada amefungiwa na haelewi what next. Wakenya mkuwe makini. Ukiambiwa pale mahali usingie. Si bora wewe unalipwa mshahara wako, maana haujui kuna majini yao. Maana hapa Saudi Arabia hao Waarabu wengi usione wanaendesha magari mazito mazito. Mengine si magari, ni binadamu. Sasa huyu alienda kuona wenzake hapo amenyongwa, na wakaogopa wakimwachilia atafichua siri. Kwa hivyo yule mwenzake amesema mpaka saa hii tokea tangu jana hajakula kitu chochote na amefungiwa hapo. So my people, jaribuni kushare hii video na mwenye anajua huyu msichana anini box, kwa sababu ako hatarini, atauawa pia yeye.